Wagwan DJ. Ati huyu mwana anasema aje? Ati mimi nakaa young. Huyu anajua huyu. Guy, mimi wacha nikwambie kitu Solomon amenishinda nayo ni mabibi. Wisdom tuko hivi. Juu mimi sina mabibi wengi. Huyu guy, mimi mpaka last week bodi ya languages wameniita wanipee kazi ya Kiswahili. Komiti imeformiwa na nikaitwa interview. Lakini sasa mi hata nangojea hiyo kazi. Hiyo maswali nilipiga pap pap. Ule mzee alikuwa ananiuliza mpaka nakumbuka maswali mbili aliniuliza. Methali. Methali ya kwanza ati mtegemea cha nduguye. Kamwambia si ni sawa, si ni ndugu yake. Wewe kama ndugu yake ako na pesa, wewe unakujia wapi hapo? Sasa swali ya pili ndio aliniuliza, nikaona mpaka kona mchezo. Nikamwambia hata awache nijiulize, naweza jiuliza maswali ngumu ngumu kiasi. Ati nyumba yangu haina mlango. Nikamuuliza na ulitokea wapi? Surely wacha uongo, hakuna nyumba haina mlango. Anyway, back to my roots. Huh? A young man. Yes, Rasta, Wagwan. Oh. Greetings from the Most High Selassie Jah King. Eh? You know, mi nimeishi kutamani Jamaica. Aki, mi mpaka roho yangu inakuwa Jamaica, ni mimi tu sijaenda. Yaani nimeishi tu kutamani Jamaica juu mpaka ya wazazi wa huko. You see, they don't care utakuwa nini so long as unajitegemea kwa maisha. You see, ukitaka kuwa makanga, ukitaka kuwa musician, they don't care. That's why twerking inakaa career Jamaica. They don't care. Like ukisikia mzazi wa Jamaica akidiscuss na mtoto wake unaweza dhani ile career wanaongelelea ni kubwa. Like, son, come here man. Sit down, come make me ask you. What you wanna be when you grow up? Sikia mtoto ameamka. Yeah man. You know what, daddy? I wanna mash up the place like Bob Marley. I wanna conquer the Babylon Selassie, you know. It's like, oh, son, you're going places. You are really going places. Nina rafiki yangu hapa Kimede ameafektiwa na hiyo Kijamaika. Juzi babake alimuita, "We, Kinuthia kuja. Kazi yako tu ni kuterereka, kuterereka, kuterereka. Wataka kuwa nini ukikuwa mkubwa?" Akaingiza Kijamaika. Aya man. Ate man, hiyo ni kosi gani? I know daddy, you know get me. I wanna mash up the place like Bob Marley. Wacha bangi. Na kuuliza karibu anipea hadithi ya Bob Marley. I know daddy, you know get me now. I wanna conquer the Babylon Selassie. Atunataka kuconquer Babylon. Ilishida King Solomon utaiweza? Juzi juzi ulikuwa umekwama hapa Kinoo juu ya fare dhate. Fare Babylon utatoa wapi? You see, but sasa mimi najua kama kuna mtu anapenda Kijamaika zaidi mpaka imemuingia ni bradhangu. Yaani mpaka anahepa majukumu kiurasta. Tumekula githeri cabbage sukuma, githeri cabbage sukuma. Ambia bro, si at least leo utununulie kakuota. Ah, no, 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 rasta na take meat now. No, no, no. Sasa anang'ang'ana tu nayo mpaka hajui Kijamaika lakini anaiforcingi tu. So ameniita, yeah. Aya bro, yeah man, come. Yeah, wekelea maji ya ugali, yeah. Yeah, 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 shana pa, shana. Na ukatishe mboga ya 20, yeah. And sasa kumbe tumbo inaweza fanya ubadilishe dini. Kuna wakati tumeenda bash. Sonko fulani mtoto wake alikuwa ametoka majuu. Kulikuwa kumechinjwa mbuzi 8 chini, hakukuwa na chakula ingine, nyama pekee. Sasa ikafika wakati wa chakula, kila mtu anasavua nyama, kuna choma, kuna fry, kuna hizo tumbukiza hizo. Bro yangu akaitwa.
Ye, Irogo, ye. Bukuja, unajua ni Mrasta. Yeah man. Sasa unajua juu wa Rasta hawakulagi nyama. Wewe tumekutumania cabbage mbili sokoni. Ate? Warasta wa Jamaica ndio wakulagi nyama. Mimi ni injili na hubiri. We, kaisa ni kubwa. That was my time, Nyumba Kumi. Thank you guys.
All right, a big hand for Bruce.